Kulingana na seneta wa kaunti ya Nandi, Samson Cherargei, anaitaka kamati ya mazungumzo ya kutafuta mwafaka wa taifa kupendekeza katiba kufanyiwa mabadiliko ili kuwepo kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, afisi ya waziri mkuu kuwekwa katika katiba, kuongeza muda wa rais kuhudumu kutoka miaka 5 hadi miaka 7.
One, institutionalization of the office of the opposition leader. Number two, reintroduction of the office of the prime minister. Number three, increase the presidential term from 5 to 7 years. From 5 to 7 years. Number four, constitutional backing for the Constituency Development Fund and Ward Development Fund.
Vilevile Cherargei anapendekeza kwa serikali za kaunti kuongezeka kutoka asilimia 15 hadi asilimia 40. Kulingana na seneta huyo, kufikia sasa ni miaka 13 tangu kukatuliwa kwa baadhi ya majukumu kusimamiwa na serikali za kaunti, ila bado ukatuzi unapitia changamoto si haba.
Devolution marks 13 years, yet it still faces funding issues. As a result, the county governments face a myriad of challenges or problems trying to keep up with development deadlines and keep promises made to the citizens. This is despite many corruption choking most of our county governments. The Constitution under Article 207 provides that there shall be established a revenue fund for each county in which shall be paid money raised or received on behalf of the county government. Therefore, I propose one, that we increase the funding to counties to 40% of the total national revenue.
Cherargei aliitaka kamati ya mazungumzo kufanya vikao vyake bila ya kushawishiwa na semi za baadhi ya viongozi nchini.
What I am urging the National Dialogue Committee is not to be swayed by collective emotional blackmail by individuals not to hear each and every opinion. The beauty of this country and democracy is that we should respect each other.
Anasema kuwa muda wa miaka 5 kwa rais wa jamhuri kutekeleza ahadi zake kwa wapiga kura ni mchache mno, akipendekeza muda huo uongezeke kutoka miaka 5 hadi miaka 7 na rais awe akihudumu kwa miaka 2, yani jumla ya miaka 14.
I know there is this small matter of extension of presidential term limit. I have explained that in 5 years, this country is in campaign mode. 1 year is lost during that preceding an election because of campaign. Immediately after election, we lose 1 year through the litigation process and formation of cabinet, settling down of government. So in total, you lose 2 years in 5 years, which only reduces 3 years for a government to work.
Seneta wa kaunti ya Nandi hata hivyo aliwakashifu mahasidi wake wa kisiasa wanaomhusudu kufuatia mapendekezo yake kwa kamati ya mazungumzo.
I want to assure my critics that I am one of the few people who cannot be intimidated or blackmailed or coerced into following a certain opinion simply because you think you are too brilliant or too right than anybody else. And as a leader who has served for many years in this country, I respect the opinion of everybody. I have seen the opinions of Kenyans who are dissenting, and that is the beauty of democracy.
Alitumia muda huo kuwataka mahasidi wake pia kuwasilisha mapendekezo yao badala ya kumhusudu.
Mimi nataka niseme Wakenya wapatiwe nafasi ya kutoa maoni. Mimi nimetoa yangu. Wale nimeona viongozi wengi na wale wengine ambao wanakashifu ile maoni yangu ni watu ambao ni wavivu, hawafikiri. You know, these are lazy thinkers. Kwa sababu kama ungekuwa na maoni yako usiutoe, ulete kwa meza, sisi tujadiliane. Mimi nimeweka yangu kwa meza peupe, jua ikiwaka mchana, ijadiliwe. Na hiyo ni mujibu wa haki ya ile mujibu wa demokrasia wa Kenya.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, majengo ya bunge la kitaifa, Nairobi.